Kumekuwa na mabadiliko hasa ya teknolojia kwa sasa hivi kupitia huduma za kifedha. Labda kama wajumbe wa bodi kwa Mkombozi, ni vitu gani ambavyo mnavifanya kwa kutoa huduma za kifedha kupitia mitandao digitali?
Okay, naomba MD azungumzie hilo, maanake tuko hapa wengi tunapeana zamu.
Asante. Jina langu ni Respige Kimati, mkurugenzi mtendaji. Umeuliza swali zuri kuhusu teknolojia. Kwa sasa benki nyingi pamoja na Mkombozi Bank inachukua nafasi ya kuendelea kwa teknolojia kwenye kupanua wigo wa utoaji huduma. Tunajua wote kuna huduma inaitwa benki wakala. Ni mfumo wa kibenki ambao unatumia teknolojia, lakini tuna mifumo mingine ya kufanya huduma za kibenki kama mifumo ya kimitandao, internet banking, lakini hata mifumo ya kutumia mifumo ya simu za mikononi. Hiyo yote ni maeneo ambayo yanatumia teknolojia na kiukweli imerahisisha ufikaji wa huduma za kibenki kwa watu wengi. Leo hii kwa takwimu, sina takwimu rasmi, lakini Watanzania ambao wana uwezo wa kuwa na simu ambayo inaweza kutoa huduma hizo, inaweza kufanya miamala hiyo ni wengi sana. Kwa maana yake ukishakuwa na uwezo wa hiyo simu tayari umeshakuwa ni mtu ambaye utapata huduma za kibenki. Kwa hiyo sisi bank ya Mkombozi Bank mahususi tumejikita kwenye kutumia fursa hiyo kushirikiana na wenye teknolojia, mawasiliano ya simu na kadhalika, ili kupanua wigo wetu kwa njia ya wakala wa benki, lakini pia kwa njia ya mifumo ya kijamii ya kimitandao mingine kutoa huduma za kibenki. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana kujiunga na Mkombozi Bank kwa huduma hizo.
Okay, na mikakati yenu sasa ya kujipanua zaidi kuweza kuwafikia Watanzania wengi kupitia matawi mbalimbali kote nchini ikoje?
Tuna mchanganyiko wa kujipanua kwa kutumia matawi ya benki ambayo unayaona, nyumba ya benki. Lakini kama ulivyouliza swali la kwanza, mtandao, benki ipo mahali hutaiona, lakini anayepata huduma anajua benki ipo. Na sehemu muhimu ambayo tumeanza nayo ni wakala. Tunavyoongea sasa tuna wakala zaidi ya 700 wa Mkombozi Bank ambao wamesambaa maeneo mbalimbali ya Tanzania, na tunaendelea kuwekeza kwenye eneo hilo. Lakini pia tunapanua wigo wa matawi. Mwaka huu tumefungua matawi mawili, tumefungua tawi Arusha mwezi wa 5, tuko mbioni kukamilisha ufunguzi wa tawi Mwanza, itakuwa tawi la pili kwa mkoa wa Mwanza, lakini jumla tutakuwa na matawi 13 katika mtandao wetu wa benki, na tutaendelea kupanuka kadri tunavyokuwa na uwezo na mahitaji ya wateja yanavyotuelekeza.
Labda nipende kuuliza hapo kwenye swala la matawi. Wakati Mkombozi Bank mnaanza na program ya kutengeneza mawakala, mliadhimia kwamba mtatembea takriban parokia zote za Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, hasa zile ambazo ni kubwa kubwa, kuhakikisha kwamba mnasogeza huduma kwa parokia ambazo ziko mbali. Lakini ni mpaka hivi sasa nikianza kutazama ni parokia chache sana mmezigusa kwenye swala hilo la uwakala. Sasa ni nini hasa target yenu kuhakikisha kwamba parokia zile, jimbo la Dar es Salaam la parokia zaidi ya 159, parokia zile kubwa kubwa walau zisaidie kupunguza gepo la watu kuja huku mjini kupata huduma hizo. Ni lini mtakamilisha hilo zoezi?
Umesema vizuri, mategemeo na uhalisia ni tofauti. Utekelezaji wa mkakati wa kupeleka wakala unahitaji rasilimali na ushirika pia. Kumbuke kwamba wakala ni mtu anayefanya biashara hiyo, tunaingia naye ubia, lakini sio kama ni benki inaendesha ile biashara. Kwa hiyo kwanza lazima upate mtu au taasisi ambayo ina vigezo, kwa sababu hii ni huduma ya kibenki na inahitaji vigezo. Lakini zaidi sana ni tunafanya pia safari ya kutoa elimu, kwa sababu sio kila mahali unapolenga kufungua wakala utapata matokeo mara moja. Kuna mambo mengine ya mchakato ya kutoa elimu na kadhalika, lakini tunanuia mwaka unaokuja, tunanuia Dar es Salaam kwa kiasi kikubwa sana. Hatutakuwa na 100% kila parokia, lakini walau asilimia kubwa ya mkoa wa Dar es Salaam tutaweza kufikia kwa mfumo wa wakala. Lakini pia niseme kwamba katika hilo tunatengeneza mpango maalum ambao benki itatengeneza ushirika na vikundi au taasisi ambazo ziko ndani ya parokia na nje ya parokia pia, ili kuweza kuendeleza juhudi hizo za wakala kwa nguvu zaidi.
Mkurugenzi, sawa, naomba unisaidie hili.
Swali la mwisho.
Nyinyi ni taasisi ya dini, mnamiliki benki. Mnapitia magumu gani ama ya kisheria na mambo mengine katika uendeshaji wa taasisi za kifedha? Mnapitia magumu gani, uhalisia wa magumu au changamoto?
Sawa, nisaishe kidogo. Benki ya Mkombozi ilianzishwa kwa wazo, uasisi ilikuwa ni Baraza la Maaskofu Tanzania, lakini inamilikiwa na umma, ndio maana inaitwa Mkombozi Commercial Bank PLC, Public Limited Company. Kwa hiyo kuna watu tu, hata ninyi waandishi habari, kuna wengine ni wanahisa hapa. Uendeshaji wa benki hii hauna tofauti na uendeshaji benki nyingine kwa sababu ya kwa maana ya taratibu za kiserikali, sheria za kulinda mabenki na kuongoza mabenki zinafanana. Na niseme tuna fursa ya pekee kama benki ambayo inamilikiwa na ninyi ambao umejitambulisha kwamba ni waamini wa kanisa, lakini kwa sababu si benki ya waamini wa kanisa Katoliki tu, pia wigo wa umiliki na utoaji huduma unalenga pia wengine. Kwa hiyo ni benki ya Watanzania, na kiuendeshaji tunafurahi kwamba inamilikiwa na umma. Kwa hiyo ni rahisi mmiliki kuwa pia ni mtumiaji wa benki, na ndicho tunachokifanya kwa kweli, kuelimisha wamiliki wawe pia ni sehemu ya watumiaji. Na kwa hiyo kwa nafasi yangu naona ni rahisi zaidi benki hii kuiendesha kwa sababu unaendesha benki ya wamiliki ambao pia ndio walengo wa watumiaji wa benki.